Praise God. This is a living testimony, born of faith and belief. This woman visits the Arena of Liberty and Solution Altar to give a testimony of her conception, that after God located her when she visited this sanctuary during the water service, and the prophet of God prophesied and guided her, she has witnessed her results. Let's watch this testimony.
Yesu asifiwe.
Amen.
Na Yesu asifiwe sana. Awasalimu nyote wapendwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Na Yesu asifiwe.
Amen.
Na Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu jamani, nilikuja hapa mwezi wa 8. Kulikuwa kuna ile ibada ya maji. Niliomba sana, maana nilikuwa sijawahi kufika mahali hapa. Lakini nilifunga nikiomba nikimwambia Mungu, kwa nini wenzangu uwawezeshe kufika mahali kama pale na mimi nishindwe kwa nini? Kwa nini Mungu, mambo yale ambayo nimeyaona wenzangu wametendewa, wamepokea miujiza, kwa nini mimi nishindwe ukiwa Mungu huko? Basi kupitia jina la yule mtumishi OJ, hata mimi Mungu ataniwezesha nitafika mahali pale. Na nilitafuta tafuta pesa huku na huku mpaka ilipofika hiyo siku ya Ijumaa nilikuja mahali hapa. Sikuwa napajua, lakini nilikuja tu, namshukuru Mungu nilifika, niliangalia kwenye channel kwenye TV. Nikafika mahali hapa. Nilikuwa na kilio mwenzenu cha watoto wa kivulana. Nilikuwa nikichekwa kwenye niliolewa kwa sababu nilizaa watoto wa kisichana watatu. Kaambiwa watoto hao watanisaidia na nini? Alizaa basi alizaa watoto wa kisichana bure kabisa. Nilikuwa nikichekwa sana, lakini nilistahimili. Hakuna hata siku nilimuinulia mtu mkono, wala nilisukumana na mtu, wala nilienda nikamsengenya kwa sababu ya hayo maneno. Niliomba tu Mungu, kama Mungu ulinipa hawa, kwa nini hawa wengine ushindwe? Nikaamini siku moja Mungu atatenda. Basi nilipoona huyu nabii kwenye TV, Bwana Yesu asifiwe. Nilikuja, nilimdanganya mume wangu nikaja hapa kwa sababu hawataki nije kanisani. Niliolewa na Muislamu, lakini haijalishi. Nikuja hapa kamwamini Mungu. Sasa yule mwenzangu nilikuwa nimeongozana naye anasema, mbona unaenda ukiomba hata kwenye pikipiki wewe? Mwambia leo ni muujiza wangu. Kama Ruto alijaribu akashinda, hata mimi nitashinda siku ya leo. Akasema, kwani unajiamini vipi wewe? Namwambia huyo Mungu ninayemfuata huko, basi Mungu nenda kumuona leo, na wewe utashuhudia nikimuona. Kwa kweli nilikuja nikakaa hapa. Tuliabudu tukamaliza, mtumishi akaingia, alianza fanya ibada. Mpaka dakika za mwisho pale nimeketi, lakini namwambia Mungu, tumia mtumishi anione hizi shida ambazo nimekuja nazo hapa. Leo ndio siku yangu ya kufanikiwa. Kwa kweli mtumishi aliniita. Naye akaniambia, mwanangu, unataka muujiza wa maji huu uende ukakufanyie nini katika maisha yako? Nikaanza kutaharuki kwanza. Sikusema yale mambo ambayo yamenileta hapa. Nikapanic. Nikamwambia mtumishi, mimi na kilio, ninachekwa, na kila nikishika ujauzito namwagika, kila nikipata unatoka. Basi mtumishi alinitamkia akaniambia, mwanangu, kuanzia leo Mungu wangu anaenda kubariki mtoto wa kivulana ataitwa Samuel. Bwana Yesu asifiwe. Nami nilipokea jamani, nashukuru Mungu. Nisingekuja hapa nisingepata huo mjuza kwa kweli. Lakini namshukuru nabii wa Mungu. Ameomba kwa Mungu nami nimetendewa. Hata wewe ambaye hujatendewa, kuwa na imani utapata hata wewe. Bwana Yesu asifiwe. Basi nilipotoka hapa nilienda nikafungika kule. Yaani nikakaushwa kabisa. Sipati hata ile shilingi yenye ilikuwa nikiweka kando kando ili nije hapa. Nikawa sipati kabisa. Pakaja mwenzangu wanapenda kuangalia hiyo channel kwao, hawatakani nao waangalie. Sasa mimi bwanangu akitoka huwa anashinda na hiyo channel. Kaja akaniambia, mwenzangu afadhali acha tuangalie. Akaangalia, alipotoka pale anasema, mbona unawapenda sana hapa? Namwambia hapa nimeona mkono wake. Kupitia hapa hata mimi nami nitabeba mtoto wa kivulana. Akaniambia ukweli. Namwambia ukweli. Kivipi? Namwambia nilienda nikapokea mjiza. Na hata wewe ukienda utapokea mjiza wako.
Lakini sikuja naye wakati wa Sunday. Hii leo ndo ni first Sunday yangu. Sijafika hapa Sunday. Tulikuja Jumanne, nikamleta yule mwenzangu kwa sababu hapajui. Na yeye ni siri, hatakikani ajulikane. Sasa sote tukafanya siri. Tukaja tukaonana na mtumishi wa Mungu. Nikashukuru, nikamwambia mtumishi, nashukuru nimepokea ujauzito, lakini nina shida. Nimekaa kabisa. Hata niuze vitu vyangu tu ili nifike mahali hapa. Haiwezekani mtumishi, nifanyaje? Lakini hali nisaidii. Kwenye lilikuwa likuziwa pombe, linafanya kazi. Lakini mwenyewe nilipochukua pikipiki yangu, niko nayo tu hapo, haipati mtu, haifanyi kazi. Nateseka tu. Mtumishi akasema Mungu atafanya, na kwa kuwa umefika hapa basi yote yameisha. Wewe amini yote yameisha. Namwambia sasa nitafanyaje mtumishi? Anasema wewe nataka uje wakati wa Jumapili uje ushuhudie Mungu. Ushuhuda wako nautaka, kila mmoja asikie ushuhuda wako. Nikamwambia mtumishi, nitafikaje hapa na sitakikani nije? Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia vile ulivyokuja paka ukapokea huo mjiza, basi fanya hivyo hivyo uje mahali hapa. Nami namshukuru Mungu ametoa njia. Nimefika hapa mahali hapa. Namshukuru Mungu jamani, maana alikuwa sijui nitafika tena lini, lakini kwa uwezo wake nimefika. Mbarikiwe.
Hivyo ukisimama hapo una ujauzito wa Samueli.
Ndio.
Umebeba ujauzito wa Samueli hapo.
Ndio.
Pigeni Bwana Yesu makofi. Pigeni Bwana Yesu makofi. Asante. Huyo mtoto umbebe tumboni salama, azaliwe salama na aishi maisha yake salama kwa jina la Yesu.
The power of God locates her during the mass prayer session. She is then prayed for during the deliverance segment. Let's watch the deliverance as the evil one reveals what she has done to her womb.
Kwa nini nini? Kwa nini nini?
Kwa nini unamsaidia huyu?
Eh?
Kwa nini
Ushers, let me hear this one. Ushers.
unamsaidia huyu?
Ushers, where are you? Take her up. Hao watu wataki niombe. Wewe mnatafuta nani? Eh? Kwa nini nasaidia huyu? Hamtaki nimsaidie kwa nini? Eh?
Nitakumsaidia.
Eh?
Nitakumsaidia.
Hutaki nimsaidie? Wewe ndio ulikuwa unafanya asizae. Eh? Wewe ndio ulikuwa unamfunga asizae. Eh? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Ushers clear. Ah. Unaitwa nani wewe mwenye?
Kwa nini unamwacha ajidai sasa?
Eh?
Kwa nini unamwacha anajidai?
Namwacha anajidai. Anajidai na nini?
Ulimsaidia wewe.
Nilimsaidia?
Ulimsaidia.
Nilimsaidia na nini? Nani aliwaambia nilimsaidia?
Wewe ulimsaidia.
Mnajuaje? Mnajuaje?
Kwa nini kila kikani Pastor OJ?
Eh?
Kwa nini kila kikani Pastor OJ?
Akikani Pastor OJ.
Kwa nini kila kikani Pastor OJ?
Si mimi naombea watu. Mimi naombea watu.
Kwa nini lakini?
Kwa sababu mimi naombea watu.
Kwa nini lakini?
Eh?
Kwa nini ulifanya hivyo?
Nimefanya nini? Nimefanya nini?
Ulimsaidia kwa nini?
Eh?
Tulikuwa tumepanga kisa huyu.
Wewe. How can't you be strong?
Tulikuwa tumepanga kisa. Abaki hivi tu.
Eh?
Aibike.
Ulikuwa unataka aibike? Nyinyi ndio mnampa aibu.
Ndio.
Eh?
Ni sisi tulikuwa tunatutafuta siku nyingi sana.
Mlikuwa mnatafuta nani?
Alikuwa anatutafuta.
Eh?
Alikuja hapa.
Nilikuwa nawatafuta.
Ukatutafuta tukawa tunakuja.
Uh-huh.
Sema sikia leo sio deliverance.
Eh.
Nenda.
Eh.
Siku nyingine.
Mlikuwa mnanitafuta.
Ndio.
Sasa leo mmekuja mnataka kufanya nini sasa? Niko hapa mnataka kunifanyia nini? Eh? Kwa nini hamtaki azae?
Achana naye huyu. Achana naye, usimsaidie.
Hii mimba yenye ako nayo mnajua? Eh? Ama hamjui?
Hapana.
Mumeona?
Tunajua kila kitu. Na kila tutakapofanya mambo yetu.
Mumeona?
Paulo.
Mumeona?
Tumeona.
Mumeona nini? Mumeona nini?
Ako na mtoto kijana sasa.
Hakuna mtoto kijana.
Kwa nini unamwacha ajidai?
Anajidai.
Kwa nini unamwacha ajidai?
Eh?
Kwa nini unamwacha ajidai basi?
Namwacha ajidai. Kuanzia leo utajidai kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuanzia leo utajidai kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema kuanzia leo utajidai kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe Mnajua amebeba mtoto kijana, sasa mnasema anajidai.
Ndio.
Si mtu akibeba Sasa na mtu Wewe ni kuanzia leo ukiwa wa Pastor OJ naenda ubebe mtoto wa kijana.
anajidai kila dakika. Mimi ni wa Pastor OJ. Mimi ni wa Pastor OJ. Akilala tukimfuata.
Amen.
Ukiwa wa Pastor OJ naenda ubebe mtoto wa kijana.
Amen.
Ukiwa wa Pastor OJ naenda ubebe mtoto wa kijana.
Amen.
Wewe mlimfunga na nini?
Tulikuwa tumemfunga.
Na nini?
Asizae huyu.
Mlimfunga asizae?
Ndio. Abakie wale watu.
Mlimfungia wapi?
Tulimfunga huko kwetu.
Kwenu ni wapi?
Huko Tanga Tamu.
Huko Tanga.
Tanga Tamu.
Tanga Tamu ni wapi?
Kupita Kwale.
Kupita Kwale?
Ndio.
Huko ndio mlimfungia?
Ndio.
Asipate mimba.
Ndio.
Asizae kijana.
Ndio.
Na leo amebeba. Leo amefanyaje?
Amebeba mtoto.
Ambia jirani pepo wa kwenu mpumbavu.
Amebeba mtoto kijana.
Kwenu mpumbavu.
Kwa nini unamwacha ajidai basi?
Pepo wa kwenu mpumbavu.
Ati umesemaje?
Amebeba mtoto kijana sasa. Kwa nini anataka yeye ajidai?
Wasiotaka ubebe mtoto tumboni, Holy Ghost.
Fire.
Wasiotaka ubebe mtoto kijana, Holy Ghost.
Fire.
Simama ushike tumbo, sema kwa jina la Yesu naenda kubeba mtoto wa kijana.
Jina la Yesu naenda kubeba mtoto wa kijana.
Wewe shika tumbo, shika tumbo. Hakuna. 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 Wewe kuja hapa kwanza, kuja hapa kwanza. Na wewe mwenye umemfunga unaitwa nani?
Komboa huyu.
Wewe mwenye umefunga unaitwa nani? Wewe mwenye umefunga unaitwa nani? Wewe mwenye umefunga unaitwa nani wewe?
Hapana. Hapana.
Unaitwa nani wewe?
Tuko wengi, siwezi jisema.
Mko wangapi?
Tuko wengi.
Mko wangapi? Mko wangapi?
Tuko wengi.
Wangapi?
Tuko wengi.
Wangapi?
Tuliungana.
Mliungana wangapi?
Tuliungana.
Wangapi? Mliungana wangapi? Mliungana wangapi?
Watatu.
Watatu.
Ndio.
Mkamfungia hao.
Ndio.
Nyinyi ni kina nani wake?
Mimi ni mama Kevia.
Make Mvia.
Ndio.
Mother in law.
Ndio.
Wewe ndio umefunga mtoto mkaza mwana?
Ndio.
Umemfungia nini mother in law?
Hana faida yoyote.
Hana faida yoyote.
Ndio.
Kwa nini? Hana faida kwa nini? Na amekuzalia wasichana.
Amecontrol mpaka mtoto wangu.
Amecontrol kwa watoto wako.
Ndio.
Hutaki control mtoto wako. Kila mother in law aliyekufunga usifanikiwe, Holy Ghost.
Fire.
Mother in law aliyekufunga usiendelee, Holy Ghost.
Fire.
Mother in law wewe ndio umemfunga.
Ndio.
Wewe ndio umemfunga.
Ndio.
Kabisa. Umesema hata waiza.
Ndio. Hapana.
Na sasa si amebeba mtoto wa kijana huyu.
Lakini alipokuja hapa.
Alipokuja hapa.
Ndio.
Ndiye akabeba. Wewe mwenye umekuja hapa utatoka hapa na miracle yako.
Amen.
Wewe mwenye uko kwa hii ibada, mwenye unatazama kwa runinga leo utapata muujiza wako.
Amen.
Leo utapata muujiza wako.
Amen.
Mother in law anayeshikilia miracle yako, Holy Ghost. Fire. Holy Ghost. Fire. Holy Ghost.
The demon reveals what he sacrificed. The demon reveals what she sacrificed and gave, and how she manages to interfere with her life. Keep watching as the evil witch also begs for forgiveness.
Ulimfunga na pesa ngapi?
Pesa nyingi.
Ngapi? Mother in law, wewe ulitoa pesa ngapi?
2000. 2000.
Ulitoa 2000?
Ndio.
Ndio umefunga nacho kizazi?
Ndio.
Ulimfunga lini?
Nilifunga asizae tena.
Lini ulimfunga?
Baada ya kuzaa mtoto wake watatu.
Baada ya kuzaa mtoto wake watatu.
Ndio, Kageuza kizazi chake.
Ukatoa 2000. Ukatoa 2000.
Ndio.
Ukapeleka wapi?
Nikaenda nazo kwa mtu mwingine.
Kwa mtu mwingine?
Ndio.
Huyo mtu mwingine akafanya nini?
Akapelekwa mapangoni.
Akapelekwa magongoni.
Mapangoni.
Mapangoni.
Ndio.
Akafungiwa huko. Ile 2000 ulimpa nani?
Ipa huyo mzee.
Mzee? Mganga wako? Ambia jirani wewe umefungwa na 2000 na ukisikia kutoa unatukazia macho hapa kama mende.
Umefungwa na 2000 na ukisikia kutoa unatukazia macho hapa kama mende.
Huyu amefungwa na 2000 huyu mtu huyu. Huyu mtu. Wewe umefungwa na 2000, wewe hata 1000 ya kudedicate unaumwa. Ambia mother in law wako amekufunga na 2000. Mwambie huyo.
Mother in law wako amekufunga na 2000.
2000 tu ufungi mtu na wewe mbona unafunga mtu na pesa kidogo?
Nilikuwa hatutaki aje hapa.
Ulikuwa mtaki nini?
Nilikuwa sitaki aje hapa.
Hapa kuna nini?
Nilifunga njia zote.
Ulifunga?
Nilikuwa nimemfungia njia zote, asipata hata shilingi Ya kuja hapa.
ya kuja hapa. Wewe mwenye unatazama kwa runinga unajaribu kukuja hapa na unashindwa, ujue mchawi wako ndiye amekufunga. Huyo mchawi leo natangaza atakuachilia ukuje hapa Mombasa ukombolewe in Jesus name.
Amen.
Atakuacha ukuje Mombasa ukombolewe in Jesus name.
Amen.
Mlimfunga asikuje hapa.
Ndio.
Akikuja hapa kunafanyika nini? Eh? Akikuja hapa anafanyiwa nini? Eh? Eh?
Anaenda kurudishiwa vitu vyake vyote.
Anaenda ku?
Anaenda kurudishiwa vitu vyake vyote.
Mtu akikuja hapa anarudishiwa vitu vyake vyote. Mtu akikuja hapa anarudishiwa kila kitu, eh? Wewe, mtu akikuja hapa anarudishiwa vitu vyake.
Ndio.
Wewe mwenye uko hapa natangaza mchawi wako anakuregeshea mambo yako yote.
Amen.
Nasema wachawi wako anakuregeshea mambo yako yote.
Amen.
Simama juu, sema naregeshewa kila kitu.
Naregeshewa kila kitu.
Sema naregeshewa kila kitu.
Naregeshewa kila kitu.
Naregeshewa kila kitu.
Naregeshewa kila kitu.
Waliofunga njia zako zote, Holy Ghost.
Fire!
Wewe mother-in-law umemfunga kabisa, lakini sasa si ashashika mimba, si lazima utakufa uende. Oje amemuombea, ameshika mimba mtoto wa kijana. Huyu mtoto huwezi toa, huyu mtoto huwezi ua, huyu mtoto huwezi mfanya chochote. Sasa sikufe wewe. Mother-in-law akufe asikufe?
Kufe.
Anafunga mkaza mwana, afe asife?
Afe.
Afe asife?
Afe.
Mimi ulimi wangu uko na upako.
Nisameheni.
Tukusamee. Tukusamee. Na umefunga mkaza mwana?
Sifanyi tena.
Eh?
Sitafanya tena.
Tumuue tumsamee.
Tumuue.
Tumuue tumsamee.
Ua.
Eh?
Nisameheni.
Eh? Unasemaje?
Nisameheni.
Eh?
Nisameheni jamani.
Eh?
Nisameheni.
Tumsamee mchawi wako ama tumuue?
Tumuue.
Tumsamee ama tumuue?
Tumuue.
Tumsamee ama tumuue?
Tumuue.
We.
Huruma, kwani na huruma?
Eh?
Kwani na imani?
Tukue na huruma. Kuanzia leo sitakuwa na huruma na mchawi wako in the name of Jesus.
Amen.
Sitakuwa na huruma kwa mchawi wako in the name of Jesus.
Amen.
Kila mchawi anayetaka kuhurumiwa na huku ameua watu, Holy Ghost.
Fire.
Ambia jirani kwenda huko ni huruma ya nini?
Kwenda huko ni huruma ya nini?
Mwambie huruma enda Nairobi.
Huruma enda Nairobi.
Mimi OJ sina huruma kwa wachawi. Wewe wakati unamfunga ulikuwa unajua, mbona huku mhurumia usimfunge? Ambie wewe pepo pumbavu. Yeye wakati anafunga huyu mtoto alikuwa anajua anatahurumiwa na nani. Wewe mbona hukumhurumia wewe? Na mwanzo wewe mama ilo umefunga wangapi? Ni huyu peke yake ama wengine?
Hata watoto wake.
Watoto wa nani?
Hata watoto wake.
Wa huyu?
Ndio.
Umefunga pia?
Wale wakubwa.
Umewafungaje?
Kwanza wasisome wakafanikiwa.
Huyo ndio tusamee. Huyo ndio tusamee.
Hapana.
Huyo ndio tusamee.
Hapana.
Kila mother in law aliyekufunga, Holy Ghost.
Fire.
Kila mother in law aliyekufunga, Holy Ghost.
Fire.
Wewe mother in law, wewe ni mchawi. Sasa hii 2000 ulipataje ya kumfunga huyu?
Huyu mkaza mwanangu.
Hiyo 2000 ulitoa wapi?
Alivuta maji na mume wake.
Alivuta maji na mume wake?
Akaweka pale nyumbani. Sasa pale nyumbani kule kwetu.
Maji ya mfereji?
Ndio. Kuna biashara ya mchicha, sukuma, navu. Sasa twapanda, alafu watu wa Kwale, watu wa Kinango wanakuja pale nyumbani wananunua magunia.
Wanachukua hiyo mboga.
Ndio.
Mboga yenye umekuza na maji ya mtoto wako.
Ndio.
Ndio unachukua hiyo pesa yenye umevutiwa maji, unafunga nayo mkaza mwana na watoto wake.
Ndio.
Mother in law wako atakufa leo.
Amen.
Mother in law wako atakufa leo.
Amen.
Eh?
Nisamehe.
Nikusamee. Nikusamee.
Nisamehe mimi jamani.
Na uko wapi kwanza? Wewe uko wapi wewe mother in law?
Mchangatamu.
Uko Mchangatamu?
Ndio.
Uko Kwale?
Kupita. Kupita, kupita.
Kupita Kwale. Nikusamee ama nikuue?
Samehe.
Haya. Hii mimba umejaribu kufanya nini tangu aishike?
Alikuja kwa nyumbani.
Ukaiona?
Alivyokuja nikapima.
Ukapima?
Nikaona kuna mtoto yoanza.
Ulipimaje?
Niliangalia.
Aje?
Niliangalia na mambo yangu.
Na mambo yako. Kila anayeangalia ujauzito wako na mambo yake, Holy Ghost.
Fire.
Kila anayepima mambo yako na mambo yake, Holy Ghost.
Fire.
Kila anayepima hatima yako na mambo yake, Holy Ghost.
Fire.
Ambia jirani umekaa hivyo na mchawi anapima maisha yako na mambo yake.
Kaa hivyo na mchawi anapima maisha yako.
Fire. Angalia huyu mama ameombewa hapa akabeba ujauzito, akapata ujauzito wa mtoto kijana.
Mchawi wake amemwona, akampima na mambo yake, akajua amebeba ujauzito wa mtoto kijana aliyemfunga asishike na asizae. Kila anayechunguza na kupima mambo yako leo atakuwa kipofu.
Amen.
Nasema leo atakuwa kipofu.
Amen.
Nasema leo atakuwa kipofu.
Amen.
Nasema leo atakuwa kipofu.
Amen.
Sema every enemy of my life,
Every enemy of my life,
turn blind in the name of Jesus.
Turn blind in the name of Jesus.
Sasa vile ulishapima ujauzito ukaona amepata mtoto kijana, ukafanya nini?
Ajaribu kutoa.
Ukajaribu kutoa. Ati ulifanya nini?
Nijaribu kumwekea vitu kwenye chakula ili atoke yule mtoto.
Ili ufanye nini? Atoke kwa tumbo?
Ndio.
Ulimwekeaje vitu?
Nilichukua dawa
Ukaweka wapi?
kwenye chakula.
Chakula gani ulimpikia?
Kwa pamoja.
Wewe na yeye?
Katika boma langu sitaki watu wapewe majiko mimi.
Alikuja kwako?
Hapo hapo kwenye anaishi.
Ulienda?
Huyu alienda.
Nani?
Alikuja huyu.
Alikuja kwako?
Ndio.
Mkapika pamoja? Ukamwekea dawa kwa nini?
Kaweka dawa kwa sababu ulikuwa nimepima, nimeona kitu kinaanza.
Kitu kinaanza wapi?
Tumboni mwake.
Tumboni mwake?
Ndio.
Ukaweka dawa wapi?
Weka kwenye chakula.
Alafu mkakula na nani?
Tumia jina lake.
Alafu ili akikula?
Yeye hakula.
Alafu ilikuwa akikula
atoke yule mtoto.
Atoke mtoto.
Ndio.
Huyo ni wa kusamehewa ama ni wa kuuawa? Huyo ni wa kusamehewa ama ni wa kuuawa?
Wa kuuawa.
Kila mother in law anayetoa watoto wako usizae, Holy Ghost.
Fire.
Holy Ghost.
Fire.
Simama juu, sema hakuna atakayetoa mimba yangu.
Hakuna atakayetoa mimba yangu.
Hakuna atakayenilisha sumu.
Hakuna atakayenilisha sumu.
Kila anayekulisha sumu usishike mimba, usizae, kwa kuwa ameona ishara tumboni mwako. Holy Ghost.
Fire.
Sema nimechoka na wachawi.
Nimechoka na wachawi.
Wewe mkaza mwana unaitwa wewe Mevia ama wewe mother in law unaitwa nani?
Mesaidi.
Eh?
Mesaidi.
Mesaidi. Unaitwa Mesaidi?
Ndio.
It's now time for the evil witch to pack and go, and all the chains of evil must also break.
Kutoa ujauzito huu na ukamwekea dawa, mother in law leo unakufa. Leo unakufa leo.
Samehe.
Wewe unakufa.
Chinja.
Leo unakufa. Na mkata shingo na huyo mother. Mimi sitaki kuishi mahali kuna wachawi.
Yes.
Hakuna, kuna. Umezaa mtoto, anaoa bibi, alafu unamfungia watoto asizae. Huyo mama in law anakufa. Huyo mother in law anakufa.
Kufe.
Huyo mother in law anakufa.
Kufe.
Huyo mother in law anakufa.
Kufe.
Huyo mother in law anakufa.
Kufa.
Haya, mara ya kwanza na kukata shingo.
Kata.
Mara ya pili na kukata shingo.
Kata.
Mara ya tatu na kukata shingo.
Kata.
Na kukata shingo.
Kata.
Hey, hold on, she's pregnant, you people. Na kukata shingo.
Kata.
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 Mara ya kwanza mother in law kufa.
Kufa.
Mara ya pili mother in law mchawi kufa.
Kufa.
Mara ya tatu mother in law kufa.
Kufa.
Mara ya nne mother in law ashes. Ah, watu mnakulaga nini na hizi kifua kubwa kubwa za nini? Eh? Ulisema nini? Ulisema nini?
Watatu.
Mko watatu. Hata leo wakiwa watatu watakuachilia.
Amen.
Hata wawe watatu leo watakuachilia.
Amen.
We mother in law unayefunga huyu mkaza mwana asizae, mara ya kwanza kufa. Kaeni, shikeni vizuri, we shika vizuri.
Kufa.
Wewe mother in law unayemshika asizae, unayetaka kutoa mtoto wake na dawa, we mama in law, wewe mama mkwe kufa.
Kufa.
We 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 mama mkwe kufa.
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 In Jesus' name.
Amen.
Dead. I command this wicked woman to die. This witch killing her children. This witch killing this woman's children. This witch killing this woman's children. This witch preventing this woman from being called the mother. I declare that the baby in the stomach will not die.
Yes.
The baby in the stomach will not die.
Yes.
The pregnancy will not be aborted.
Yes.
She will not lose this pregnancy.
Yes.
No manner of intimidation that shall terminate this pregnancy.
Yes.
Devil, you lose it.
Lose.
You wicked mother-in-law, die.
Die.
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 In Jesus' name.
Amen.
Thank you, Father. I command this wicked woman dead in Jesus' name.
Amen.
Huyo mchawi ameanguka. Nasema huyu mchawi ameanguka.
Amen.
She's free. Don't worry, she's free. Amefunguliwa. Habari. She's free. Help her. Wipe her sweat. Don't worry, just leave her. She's still under the influence. Father, let this mama be set free in Jesus' name.
Amen.
Let this mama be set free in Jesus' name.
Amen.
Let this, don't leave her like that. You be around. Don't touch her. You just be sensitive. You just be alert. Father, let this wicked spirit die.
Die.
Let this wicked spirit die.
Die.
Let this wicked man preventing this mama from having children, let this wicked woman die.
Die.
Let this wicked woman die.
Die.
Let this wicked mother-in-law die.
Die.
In Jesus' name.
Amen.
Imagine mama kama huyu anahangaika kwa sababu amefungwa na mama yake in-law. Mama ambaye hata leo huyu anaishi na kijana wake ndiye ametoa mimba. Mimba zimetoka hapa nyingi. Hebu tutaulizia tujue zimetoka nyingi sana. Kwa sababu ya nani? Sema Mavia sijui mama Mavia sijui nani hao. Wanaitwa nini?
Mamkwe.
Mama Mavia. Mavia. Ah, I was born in Germany. I know mother-in-law. Hizo mama Mavia hizo I don't know.
Alizaliwa Ujerumani, anajua tu mamkwe.
Yeah, so she's free. This witch is dead.
Huyu mchawi amekufa.
Hold her. There is one spirit left.
Kuna roho moja ambayo imebaki.
Hold her, hold her. One spirit is left, one demon is left.
Kuna pepo moja ambaye imebaki.
I cut off every link. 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 I cut off every link in Jesus' name.
Amen.
Thanks be to God Almighty. Today, this woman again comes to the altar with a baby boy to glorify God with a testimony.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Majina ni Eunice kutoka Likoni. Namshukuru huyu Mungu wa hapa jamani. Nilikuja mwaka jana mwezi wa 8 mahali hapa kupitia TV. Nikaja, nilipofika mahali hapa nilikutana na mtumishi wa Mungu. Aliniombea kwa sababu nilikuwa na kilio mwenzenu. Nilikuwa nikichekwa kwenye nilioleka juu nilikuwa nimezaa watoto wa kisichana tu basi. Nikaambiwa huyu amezaa watoto wa kisichana hana maana yoyote, maana hata watoto wake hawatawasaidia na kitu. Lakini nilipomuona mtumishi kwenye hii runinga, nilikuja hapa mpaka nikafika nikakutana naye. Basi aliniombea mtumishi wa Mungu na akanitabiria nitapokea ujauzito wa mtoto wa kivulana ataitwa Samueli.
Glory.
Mtoto mwenyewe
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Woo!
huyu ndo Samueli wangu jamani, ambaye nilimpata kupitia haya madhabahu ya hapa.
Hallelujah.
Kwa hiyo kupitia haya madhabahu atakufungua hata wewe. Kama mimi yalinitendea, hata wewe utatendewa.
Oh yes. Glory.
Amen.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu ubarikiwe sana, maana kilio changu naona kilifika mwisho.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Niambia kilio chako mwanangu kitafika mwisho, maana madhali umefika mahali hapo utapokea. Nami nilipokea kweli, namshukuru Mungu.
Amen.
Amen.
Kwa hayo machache Mungu ayabariki.
Amen.
Amen.
Samueli ndio huyo umembeba.
Ndio.
Hata ulimpa hiyo jina nilikupatia.
Ndio.
Anaitwa Samuel.
Ndio.
Wonderful. Clap for Jesus.
Glory.
Kila mtu apokee Samueli wake pia.
I receive.
Amen.
Thank you.
What God can do, no man can do. Voice of Victory TV, changing lives.